Na ushuhuda wa hilo ulikuwa ni wa mwezi wa 5. Bwana asifiwe. Kulikuwa na ndugu yangu, mama alinipigia simu kwamba ndugu yangu amepata ajali, mtoto wa mjomba wangu. Aliniambia ameletwa Bugando kwa sababu mguu wake nani hautotengemaa, lazima aje kukatwa Bugando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja siku ya Jumapili hapa nikapanda mbegu ya shilingi 10,000. Ilipofika Jumatano ni siku yangu ya maombi, nilikuwa nimekuja nikamshirikisha mtumishi hapa, ndio kiongozi wangu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliomba, ilivyofika Alhamisi ndio alikuwa anapelekwa VETA akakata ule mguu. Lakini namshukuru Mungu, hiyo Alhamisi hiyo hiyo niliwahi hospitali nikapeleka na chakula. Akafika akala akaniambia, binamu, mimi leo ndo naenda kukatwa mguu wangu. Nikamwambia hautokatwa. Maana aliye juu ni mkuu, yeye aliyekumba atautengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kweli ninamshukuru Mungu, ilivyofika madaktari ile Alhamisi walimrudisha wakasema ngoja tufanye Ijumaa. Maana tunaona ule mguu tulivyomuunga, naona zile nyama zilizokuwa zimesagika kwenye mguu katikia hapa zimeanza kujirudi. Walimuunga wakamwambia rudi kwanza, wakasema Jumaa tutampeleka VETA. Alienda hiyo Ijumaa, madaktari wakasema mguu hauna shida, utakuwa vizuri.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya.